Mtazamaji, sasa hapa tunaenda kuingia kwenye choo chetu. Hichi ni choo maalum ambacho wanaweza wakatumia watu ambao wale wa makundi maalum. Katika choo hichi tunaweza tukaona ataingia na kiti chake, ataweza kutumia choo hichi. Hata kama ni mama mwenye mtoto mdogo, anaweza akaingia na mtoto wake, akamweka hapa mtoto wake, akamfunga kabisa na mkanda, basi akaendelea kupata huduma zake hapa. What if huyu mtoto anahitaji kubadilishwa diapers nini? Basi kuna sehemu hapa, tuna hii sehemu maalum, atamlaza hapa mtoto wake na tuna mkanda kabisa wa kubana hapa, atamweka mtoto wake, atamhudumia mtoto wake. Atakapokuwa amemaliza, basi atarudisha vizuri kifaa chetu pale, kitaweza kurudi, na kama kuna chochote atahitaji kunawa, atanawa. Tutakuwa na sabuni pale, ataweza kutumia vizuri kabisa. Tuna sehemu pia ya dustbin. Unaweza ukajiuliza vipi hapa takataka natupa wapi? Tuna sehemu ya takataka natupa vizuri kabisa. Na uzuri mmoja, chombo hichi kina maelekezo yote. Yapo maelekezo kwa lugha ya Kiingereza, yapo kwa lugha ya Kiswahili, lakini zaidi hata kwa wale wenye mahitaji maalum ya kuona, basi tumeweza kuwekea zile nukta nundu kwa ajili ya kuweza kutumia na kuhakikisha huduma zote hizi nao wanaweza wakazifaidi kwa namna hiyo ya kipekee. So unaweza ukaona hata vyoo vyetu tulivyo navyo ni vyoo kama vya vacuum toilet, kama vyoo vya ndege. Kwa hiyo ataweza kutumia vizuri kabisa. Hapa nikakufumba macho nikakushusha hapa mtazamaji, nikakwambia ni kwenye treni yetu hapa Tanzania, huwezi kuamini. Zaidi kwa wale ambao wenye shida, wenye matatizo wanatumia zile wheelchair, tuna kitu hichi hapa maalum kabisa. Anaweza kaingia na wheelchair yake mpaka humu ndani basi, na hii ikaitumika kama support kwa ajili ya kumwezesha kukamilisha huduma zake zote za msingi anazohitaji kuzikamilisha pindi akiwa anatumia chombo hichi. Hii ni kazi yetu, ni kazi ya mikono yetu. Shukrani ziende zaidi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa kuweza kuendelea kusupport na kuhakikisha miradi hii inafanikiwa. Madhumuni ya safari hii hasa ni kuweza kutoka na hii treni ya mchongoko, ikiwa ni treni yetu ya kwanza kutokea Dar es Salaam kufika mpaka Dodoma. Kwanza, je, ina uwezo wa kufika? Of course tunajua kwenye makaratasi ilivyotengenezwa, kwa majaribio awali kila kitu tulifanya inaweza kufika, lakini practically haijawahi kufika. Kwa siku ya kwanza itafika. Zaidi tulikuwa tuko interested kupita kwenye mahandaki. Kule kwenye mahandaki utaweza kuona humu ndani tumeweka mic mbalimbali, kuna vifaa vimewekwa, sio mic tu, kuna vifaa vingine vimefungwa. Makusudi ni kucheki kiwango cha kelele kitakachozalishwa na madhara yake yatakayojitokeza kwa abiria wetu. Kwa hiyo ni katika kuhakikisha abiria anakuwa salama anapokuwa akitumia chombo hichi. Kwa hiyo tumefanya majaribio ya kuhakikisha kinafika, kucheki pia athari za yale mahandaki kwenye kelele, na zaidi pia ile pressure ambayo inaweza ikazalishwa na kuweza kumuumiza abiria kwenye masikio. Kwa hiyo tuko vizuri sana mpaka sasa hivi na majaribio yanaendelea vizuri.
Sawa, umeeleza hapo majaribio hayo ambayo mmekuwa mkiyafanya, kwa maana ya kwa mfano kama hayo kupima kelele ambazo zinaweza zikawa zinazalishwa wakati treni hizi zikitembea, lakini labda kwa kifupi ungemweleza mtazamaji test zingine, majaribio mengine ambayo mnakuwa mnayafanya kwenye safari kama hizi.
Majaribio mengine ambayo yanakuwa yanafanywa ni pamoja na kucheki mfumo wa hali ya hewa, air conditioning system. Tunacheki mifumo ya taa, tunacheki mifumo ya umeme, tunacheki mifumo ya braking system, tunacheki mifumo ya propulsion system. Huu ndo mfumo ambao unaendesha hichi kichwa cha treni, hii seti ya treni ya mwendo kasi. Tunajaribu pia kucheki huo mfumo ambao unaendesha, ambao unaanzia kwenye tunapochukua umeme juu, unashuka kwenye circuit breaker zile, unaenda kwenye main transformer, unaenda kwenye converter inverter, unashuka mpaka kwenye mota zinazosukuma chombo hichi. Kwa hiyo ni test ambazo ziko takriban kama 12 hivi kabla hatujapokea chombo hichi kutoka kwa yule mzalishaji. Zile test 12 zote zikishakuwa zimefanyika, tukijiridhisha kila kitu kiko sawa, basi tunapokea chombo hichi kinakuwa kiko tayari kwa ajili ya matumizi ya abiria wetu.
Sawa, mhandisi, nafahamu ya kwamba seti hii ya kwanza ilifika hapa nchini mwezi wa 3 hivi mwaka huu, na kutokea hapo mlianza majaribio. Labda pengine ungetupa tu mrejesho wa namna gani majaribio haya yamekuwa yakienda, labda unaonaje jinsi ambavyo mmekuwa mkifanya majaribio?
Kwanza utaweza kuona majaribio haya yamechukua muda mrefu, na mpaka sasa hivi majaribio haya yanaendelea vizuri, na mpaka sasa hivi mafanikio tuliyokuwa nayo ni makubwa mno. Changamoto tuliyopata kwenye majaribio haya ni ndogo tu, ambapo kuna kelele Inasikika ambayo sio ya kawaida, na tumeshaiona hiyo. Mkandarasi alizalisha chombo hichi anahangaika kutatua changamoto hiyo. Kwa hiyo tunatarajia mpaka by the time wiki ijayo pengine atakuwa ameshamaliza kutatua changamoto hiyo. Lakini kwa hichi cha kwanza, chombo hichi cha kwanza kimechukua muda mrefu sana, kwa sababu katika vile 10 vinavyokuja tunachukuaga kimoja, tuna testi kila kitu kilichofungwa kwenye chombo hichi. Kile kikishakuwa kimemaliza kinakuwa ni kama sample ya vile vingine vyote 10. Vile vyote 10 sasa tunakuwa hatufanyi majaribio yale yote hatufanyi yote kwa ujumla wake kama tunavyofanya kwenye hichi chombo cha kwanza. Vile vingine vilivyobaki 9 tunaenda, kuna baadhi ya majaribio tunakuwa hatuyafanyi, kwa sababu kama hichi kinakuwa kimequalify, basi kile kingine, vile vingine vinakuwa vimequalify. Tunafanya tu yale majaribio ya kujiridhisha kwamba chombo kweli kinatembea, kinaweza kikashika breki vizuri, kina mfumo wa hewa uko vizuri, amina air conditioning system iko vizuri, lakini nyingine zile kwenda into details tunakuwa hatuendi. Ndio maana hichi cha kwanza kimechukua muda mrefu sana, lakini hivyo vingine vyote vitachukua muda mfupi, tutamaliza.
Na pengine Watanzania wamekuwa wakiona tuna treni za aina tofauti tofauti, tuna mabehewa yale ambayo yanavutwa na vile vichwa, lakini kuna hizi seti za treni za kisasa EMU, mchongoko wamezoea kuziita hivyo. Hebu tupitishe kidogo, kuna utofauti gani kitaalam, lakini pia kwa mimi ambaye nitapanda hii treni nikiwa hapa ndani, kuna tofauti gani na treni ile ambazo tunaendelea kuziendesha?
Zote ni treni. Zote ni treni, lakini tofauti yake kubwa ni kwamba hii imetengenezwa na vipande 8 ambavyo havigawanyiki. Hii ni seti ya vipande 8, wala huwezi ukahamisha kipande cha kwanza kikawa cha pili, cha tatu wala cha nne, haiwezekani. Wakati kwenye yale mabehewa mengine yale tunakuwa tuna configuration ambazo tunaweza tukazivunja. Yawezekana tumeona labda kuna kipande namba 3 labda ni kibovu kwenye yale mengine, tunaweza tukatoa tukaweka pembeni tukabaki nayo 13. Lakini pia kuna flexibility kwenye yale. Flexibility inayokuwa ipo, yawezekana labda tukaamua sasa hivi treni ya Morogoro abiria sio wengi, ni wachache, basi tupunguze mabehewa, tupunguze yaanze kwenda 8 au yaanze kwenda 6 au 5, lakini kwenye hii haiwezekani. Hiyo ikiwa ni tofauti kubwa ya kwanza. Utofauti wa hii inapokuja kwenye madaraja, huku tuna madaraja mawili. Tuna madaraja mawili, tuna daraja la economy na daraja la business. Sasa tofauti ya hii na ile ni kwamba hii kwenye daraja la business huku tuna nafasi kubwa za siti kama ilivyokuwa kwenye ile treni nyingine, lakini zaidi kwenye hii hizi siti pia zinazunguka. Hizi siti zinazunguka, kama abiria basi watakuwa wanaenda kule, wanaweza wakazungusha siti ikageukia upande wa kule, au wakamwomba mhudumu akawazungushia hizi siti zikageukia. Yawezekana labda ni familia wanasafiri pamoja, wako watu wanne wana maongezi, tunaweza tukaona kama hizi siti hapa zinaangaliana, wanaweza wakazigeuza zikaangaliana. Hiyo ndo tofauti kubwa in terms of business class ya huku na business class ya kule. Hapa tuna kiti chetu kama nilivyoona, tuna hichi kiti kimoja tunaweza tukakizungusha kikazunguka namna hiyo. Kwa hiyo hapa mkawa mnakaa mnazungumza mnafanya mambo yenu bila kujalisha treni inaenda kule au inaenda huku, mnakaa tu hapa mnazungumza mambo yenu. Mna USB hapa, mna sehemu ya kuconnect pia kompyuta zenu hapa, kama una kazi zako unafanya, una connect kwenye kompyuta hapa USB, basi mambo yanakuwa mazuri. Kama una ni corporate abiria yetu ambao ni corporate anaenda kwenye kikao Dodoma, basi anakuwa ananing'iniza suti yake hapa, akifika anatoa suti yake, anaenda anabadilisha, anaingia kwenye vikao. Tuna hizi reading lights za kusomea, kama kuna usiku kuna giza, taa zimezimwa nini, mtu anaweza akasoma hapa, safi kabisa. Nasema kama hapa unaweza ukaona katika majaribio yetu kuna vifaa vimefungwa sensa hizo, tulikuwa tunakusanya data kama hivi. Baada ya hizi data kukusanya, tutakapokuwa tumefika mwisho, hizi data zitakuwa analyzed. Uzuri mmoja, hizi data zinakusanywa na kuchambuliwa kwa namna ambayo hata sisi tunaweza kuelewa nini kilichoandikwa na kinamaanisha kitu gani. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa sisi kuzichambua na kusema hapa kweli tumefanikiwa kufikia malengo au hatujaweza kufikia Kufikia malengo. Sio kitu ambacho tunachohitaji utaalamu kuweza kusoma. Teknolojia siku hizi zimerahisisha sana mambo, hata yale mambo yaliyokuwa magumu kabisa, hata mtu wa kawaida ambaye amepata elimu ya engineering anaweza akasoma na akaelewa na akapata uelewa. Kama unavyoona katika sensors ambazo tumeweza kuziona nyingine huko, hizi ni mic ambazo ndo zinakuwa zina detect sound levels, zile kelele zinavyozalishwa tunapotembea huku kote, lakini zaidi biggest area of concern ikiwa ni kule kwenye mahandaki yetu, zile kelele zisije zikawa zina mdhuru abiria wetu ambaye anatumia chombo hichi. Kwa hiyo hizi mic zimewekwa katika pointi mbalimbali, na sio mic tu, tuna sensa nyingine ambazo zimeweza kupigwa picha na mkaweza kuziona ndugu mtazamaji, na hii yote ni katika kumhakikishia abiria wetu Mtanzania au mgeni anaweza kupata huduma iliyo bora, iliyo nzuri katika kiwango cha kimataifa. Ndugu mtazamaji, sasa hapa tunaenda kuingia kwenye choo chetu. Hichi ni choo maalum ambacho wanaweza wakatumia watu ambao wale wa makundi maalum. Katika choo hichi tunaweza tukaona ataingia na kiti chake, ataweza kutumia choo hichi. Hata kama ni mama mwenye mtoto mdogo anaweza akaingia na mtoto wake, akamweka hapa mtoto wake, akamfunga kabisa na mkanda, basi akaendelea kupata huduma zake hapa. What if huyu mtoto anahitaji kubadilishwa diapers nini? Basi kuna sehemu hapa, tuna hii sehemu maalum, atamlaza hapa mtoto wake na tuna mkanda kabisa wa kubana hapa, atamweka mtoto wake, atamhudumia mtoto wake. Atakapokuwa amemaliza basi atarudisha vizuri kifaa chetu pale, kitaweza kurudi, na kama kuna chochote atahitaji kunawa atanawa, tutakuwa na sabuni pale, ataweza kutumia vizuri kabisa. Tuna sehemu pia dustbin. Unaweza ukajiuliza vipi hapa takataka natupa wapi? Tunasema takataka natupa vizuri kabisa. Na uzuri mmoja, chombo hichi kina maelekezo yote. Yapo maelekezo kwa lugha ya Kiingereza, yapo kwa lugha ya Kiswahili, lakini zaidi hata kwa wale wenye mahitaji maalum ya kuona, basi tumeweza kuwekea zile nukta nundu kwa ajili ya kuweza kutumia na kuhakikisha huduma zote hizi nao wanaweza wakazifaidi kwa namna hiyo ya kipekee. So unaweza ukaona hata vyoo vyetu tulivyo navyo ni vyoo kama vya vacuum toilet, kama vyoo vya ndege. Kwa hiyo ataweza kutumia vizuri kabisa. Hapa nikakufumba macho nikakushusha hapa mtazamaji, nikakwambia ni kwenye treni yetu hapa Tanzania, huwezi kuamini. Zaidi kwa wale ambao wenye shida, wenye matatizo wanatumia zile wheelchair, tuna kitu hichi hapa maalum kabisa. Anaweza kaingia na wheelchair yake mpaka humu ndani basi, na hii ikaitumika kama support kwa ajili ya kumwezesha kukamilisha huduma zake zote za msingi anazohitaji kuzikamilisha pindi akiwa anatumia chombo hichi. Hii ni kazi yetu, ni kazi ya mikono yetu. Shukrani ziende zaidi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa kuweza kuendelea kusupport na kuhakikisha miradi hii inafanikiwa.
Kwa ufupi ni kwamba station hii tumeanza huduma zetu toka tarehe 25 ya mwezi wa 7. Leo ni takriban siku 40 toka tumeanza huduma zetu, na kwamba tuna treni 4 kwa siku, kwa maana ya kwamba kuna treni 2 zinatoka Dodoma kuelekea Dar es Salaam, lakini pia kuna treni 2 zinatoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Tuna treni ya express ambayo inaondoka alfajiri saa 11:30 alfajiri, na tuna treni nyingine inaondoka jioni saa 11:30 pia. Lakini pia tuna treni ambayo inaondoka Dar es Salaam saa 12 alfajiri inaingia hapa saa 4:30 asubuhi, na ambayo inaondoka jioni saa 12:55 Dar es Salaam, hapa inaingia kama saa 4:30 pia. Ya, iko hivyo kwa maana ya treni ambazo zina operate kati ya hapa na Dar es Salaam na Dar es Salaam Dodoma. Na swali lako la pili ambao umeuliza kuhusu abiria ambao tunawasafirisha hapa, ile train express ambayo inaondoka saa 11:30 alfajiri yenyewe inaondoka na watu kuanzia 900 plus, 900 plus. Kuna wakati inaondoka full hapa pa Dodoma ina watu zaidi ya 1000. Lakini kumbuka hiyo treni inachukua watu wa Dodoma, lakini pia kuna watu wanapanda kutoka Morogoro. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna wakati inaondoka ikiwa ina 900 plus, then wengine wanakwenda kujoin kuanzia Morogoro kwenda Dar es Salaam. Na the same ile ya jioni pia nayo inaondoka na watu wa kiwango hicho. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba treni hii ambayo imekuja ya kiwango cha kimataifa, treni ya umeme, imepokelewa vizuri sana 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 na Watanzania. Imepokelewa vizuri kwa maana ya kwamba ni treni ambayo inajaa hata kabla ya siku kuisha. Leo tunaongea hapa, treni ya leo imejaa. Ile asubuhi imeondoka ikiwa full, Na ya jioni tumeitoa hapa saa 11:30 ikiwa imejaa pia. Sasa hivi tunazungumza pengine treni ya kesho kutwa sasa, maana watu wangu wa business wameniambia treni ya kesho pia zimejaa zote mbili, ya asubuhi imejaa na ya jioni imekwisha kujaa. Kwa hiyo hii kwetu sisi kwa kweli tunasema ni ushindi kwa Watanzania wote. Kitendo cha treni kupokelewa na kujaa maana yake ni ushindi kwa nchi yetu, ni ushindi kwa Watanzania.
Hilo.
Sawa, kwanza ili swala la uhakiki wa vitambulisho kwa uhalisia wake ni jambo zuri. Kwa nini? Kwa sababu kumetokea pia hapo mwanzoni baada ya kuwa treni zimeanza, kuna watu ambao nia yao haikuwa nzuri wa mtaani huko ambao walikuwa wanaweza wakaingia kwenye mtandao halafu wakanunua tiketi zetu, baadaye wanaanza pengine kuzitembeza kwamba tunauza tiketi kwa bei ambayo sio bei yetu sisi TRC. Sasa hilo baada ya kuwa limegundulika, ikabidi tuje na utaratibu sasa. Of course shirika limekuja na utaratibu wa watu wanapokuja kukata tiketi zetu lazima wawe na kitambulisho cha aina yoyote. Lakini limeenda mbali zaidi, hata kama huna kitambulisho cha kawaida ambacho tunavijua, unaweza pia ukawa na hata barua ya mtendaji wa mtaa, nayo ni kitambulisho ikiwa na picha yako. Kwa kuna aidha barua ya mtendaji wa mtaa, lakini kuna vitambulisho labda ya kadi ya kupiga kura au kitambulisho cha uraia kile, au namna yote, hata leseni ya udereva ni kitambulisho, mradi kwa identify kama wewe ni nani. Sasa hivyo vimekuwa vikitumika, lakini hata wao wananchi ambao ni wateja wetu imeonekana hili wameona limekaa vizuri, kwa sababu kiuhalisia ni kwamba kwanza tunapata picha nzuri ya mtu ambaye anasafiri kwamba ni mtu mwema. Kwa hiyo mtu hawezi pengine kuona ametoa kitambulisho chake alafu huyo huyo ambaye anasafiri pengine afanye tukio baya, si ndio? Kwa hiyo unakuta yule ambaye anakuja na kitambulisho na baadaye akasafiri, of course inatutengenezea mazingira mazuri ya kwamba tuna watu ambao ni wema katika safari. Kwa hiyo wamepokea vizuri kwa kweli.
Wateja wetu wengi ambao tunawapokea katika station yetu wanakuja kwa ajili ya kukata ticket. Wanaokata online mara nyingi wanapokea ticket zao kupitia email au kwa kudownload wenyewe kwenye simu. Mwitikio umekuwa mkubwa sana kwa online tofauti na tulivyoanza, kwa sababu wengi sasa hivi wanaweza kukata ticket wakiwa nyumbani na wakaja na ticket zao tayari washaziprint kwa ajili ya kuweza kupanda kwenye treni. Ambao wanaendelea kukata hapa stesheni ni wale ambao hawana access ya kutumia simu ganja au internet. Kwa wanakuja hapa tuweze kuwakatia ticket au zile ticket ambazo zina makundi. Mara nyingi lazima wafike stesheni dirishani kuweza kupata utaratibu wa namna ya kuweza kupata ticket zao. Kwa sasa tunavyozidi kwenda, watu wanavyokata ticket wanajitahidi kukata ticket ambazo sio za ile siku. Mwitikio ni mkubwa sana kwa station yetu ya Dodoma kwenda Dar es Salaam. Wateja ambao wanakata ticket hapo unaweza ukakuta wanakata ticket labda ya kesho, kesho kutwa. Kama wateja tunaona hapo nyuma, wengi wao wanakata ticket ambayo sio ya kesho. Unakuta ni ya siku za mbeleni, kwa sababu treni yetu inaingizwa kwenye mfumo ya mwezi mzima ambayo inamsaidia abiria yoyote kuweza kukata ticket ndani ya mwezi mzima. Ikitokea sasa wapo wengi kwa wakati mmoja, tunajitahidi, tuna madirisha matano ambayo yanakatisha ticket. Tunajitahidi dirisha moja au madirisha mawili yaweze kufanya kazi ya kuchapisha zile ticket, huku madirisha mengine yakiweza kufanya kazi ya kuweza kutoa ticket. Sambamba na hilo, tunajitahidi watu wa huduma wazunguke hata kuweza kutumia simu zetu binafsi kuweza kukata ticket ili kuweza kuwapa wateja huduma kwa haraka. Abiria wetu wanaokata ticket mtandaoni, mbali na kurahisisha kazi kwetu, pia kwao inawasaidia kuondokana na kuja tena stesheni kukata ticket. Yaani abiria anaweza akafika akapanda treni yake akawa na tiketi yake ikamsaidia. Kwetu sisi inarahisisha kwa sababu tunajua tuna uwezo wa kuwafikia abiria wengi kwa haraka hata bila sisi kuweza kuwahudumia kwa hapa dirishani. Kwa hiyo inawasaidia hata wao kupata huduma kwa haraka popote watakapokuwa bila kufika stesheni. Maana lengo letu ni kurahisisha huduma ziweze kumfikia abiria na mteja popote alipo kwa wakati wote ambao anahitaji kupata huduma.
Kwa sasa angalau unaona ongezeko imeongezeka kidogo, japo kuwa muda fulani treni likishusha watu wanajazana sana hapo magetini humo ndani. Kuletwa kwa usafiri naona ipo vizuri, maana kwa sasa angalau hata tunapatapata angalau kipato kina. Pia kazi hii inanisaidia mambo ni mengi sana, inanisaidia kulipa kodi, kumlipa bosi, kusaidia na ndugu nyumbani.
Nilipokuwa napaki mwanzo tulikuwa tunapata kipato chetu vizuri, lakini baada ya huu mradi kufika naweza nikasema ni zaidi ya mara ya kwanza. Kwa hiyo tunanufaika nao vizuri, unatusaidia, tunaweza kujikimu kimaisha. Kama tulikuwa tunafeli katika hesabu, sasa hizi tunajitahidi kwa sababu ya huu mradi.
Kwa hiyo tuendelee kuishukuru serikali kwa kutuletea mradi huu.
Biashara kwa sasa hivi kuna mabadiliko makubwa kwa sababu kumekuwa na mwingiliano kati ya sisi maafisa usafirishaji wa kituo hiki na vituo vingine, lakini pia mambo yamebadilika kwa kiasi kikubwa kwa sababu kumekuwa na mgawanyiko mzuri wa pesa na mzunguko mzuri wa pesa, kwa sababu kuna abiria ambao mwanzo tulikuwa hatuwapati, lakini sasa hivi kwa sababu ya huu mradi ambao unaendelea mahali hapa tumekuwa tunawapata na tumekuwa tukiwasafirisha. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa sana ya kiuchumi kwa mtu mmoja mmoja binafsi na kijiwe kwa ujumla.